Tulikuwa tunajua Waluhya ni watu wajinga sana, tulikuwa tumewadharau, lakini Waluhya washachanuka, na sisi kama Wajaluo lazima tutasimama nyuma ya Waluhya, na Mluhya lazima kuwe president kama 2027. Lazima Mluhya kuwe kwa ballot paper coming 2027. Nikienda kwa mambo ya Rigathi Gachagua na Aden, si ushike Rigathi Gachagua tukutambue kama we ni mwanaume kamili. Jamii ya Wakikuyu lazima ipewe heshima yao. William Ruto saa hii unakalia hiyo kitu unakalia State House ni kata si ya jamii ya Wakikuyu. Si Wajaluo ndio walifanya kwa kuwa president, si Wakamba ndio walifanya kwa kuwa president, si Wakisii. Bila Wakikuyu saa hii ungekuwa raia. Jamii ya Wakikuyu ni mabradha zetu, na saa hii tulishaamua Edwin Sifuna lazima aende kwa ballot paper. Na Sifuna ndio presidential candidate coming 2027 walinda mwananchi. Hatutakubali watu wengine kukuja hapa kuanza kupingana na Edwin Sifuna. Mnasema eti Edwin Sifuna hana nyumba. Kwani Raila Amolo Odinga alikuwa mtu mjinga akipea Edwin Sifuna SG na ameacha wakina Junet Mohamed wameiba pesa wako na manyumba. Amewacha wakina watu kama Joe wako na manyumba lakini aliwawacha. Akaamua kupea huyu mtoto maskini. Huyu mtoto mwenye hana pesa akaamua kumpea SG. Sisi tuko nyuma ya Edwin Sifuna. Na Edwin Sifuna anasema vizuri sana. Akiwa president atateremsha bei ya mafuta. Ndio ile 10 bob yenye mlimpea wakati wa kukampeni atawarudishia. Edwin Sifuna anasema vizuri sana. Akiwa president mashule zote ataweka fridge ya maziwa. Shule zote zitakuwa na fridge ya maziwa.
Kwani Kibaki?
Edwin Sifuna anasema vizuri sana juu wasichana wako wengi hapa Kenya, lakini wanaume ni wachache. Wewe mama ukienda ukizaa mwanaume katika hospitali utakuwa unapewa 1500 ukirudi kwa nyumba.
Hiyo ni jaba.
Hiyo ni kitu yenye Edwin Sifuna amesema vizuri sana. So sisi kama vijana tushasema Edwin Sifuna lazima akuwe kwa ballot paper coming 2027. Sisi kama Wajaluo tumetumia Waluhya wa kutosha, na mjinga akirefuka mwerevu wa mashakani. Tulikuwa tunajua Waluhya ni watu wajinga sana, tulikuwa tumewadharau, lakini Waluhya washachanuka, na sisi kama Wajaluo lazima tutasimama nyuma ya Waluhya, na Mluhya lazima kuwe president coming 2027. Lazima Mluhya kuwe kwa ballot paper coming 2027. Nikienda kwa mambo ya Rigathi Gachagua na Aden Duale na Kipchumba Murkomen. Mimi nataka kuambia Kipchumba Murkomen, kama wewe unajiona wewe ni mwanaume sana, umetosha mboga, si ujaribu shike Rigathi Gachagua ndio tukutambue wewe ni mwanaume. Wewe kwa mwaka moja since 2024 umekuwa ukitisha Gachagua, utashika Gachagua, mara Gachagua sijui alifanya nini. Si ushike Rigathi Gachagua tukutambue kama wewe ni mwanaume kamili. Jamii ya Wakikuyu lazima ipewe heshima yao. William Ruto saa hii unakalia hiyo kitu unakalia State House ni kata si ya jamii ya Wakikuyu. Si Wajaluo ndio walifanya kwa kuwa president, si Wakamba ndio walifanya kwa kuwa president, si Wakisii. Bila Wakikuyu saa hii ungekuwa raia. Jamii ya Wakikuyu ni mabradha zetu na lazima wapewe heshima yenye inastahili. Mimi kitu yenye naomba jamii ya Wakikuyu ni kitu moja tu. Tafadhali jamii ya Wakikuyu, muachane na mambo ya kukunywa pombe haramu na mihadarati. Hiyo kitu itafanya kura ya opposition itapunguka. Hapo jana nimeona watu wawili wamekufa pale Kirinyaga kutokana na mnanunua hadi pombe ya 10 bob. Hiyo ndio kitu mwachane nayo tafadhali, jamii wa Kikuyu. Hii mambo ya kukunywa pombe haramu, ukienda Kariobangi Wakikuyu wamejaa wanakunywa pombe haramu. Ukikuja hapa Soweto wanakunywa pombe haramu. Tafadhali jamii wa Kikuyu, hii mambo ya kukunywa pombe haramu mwachane nayo. Ukienda hapa Nyeri unapata kansa saa hii walitoa Infotrack ilitoa kansa saa hii inaua Wakikuyu. Pombe haramu inawaua, mihadarati inawaua. Hii ndio furaha ya William Ruto. William Ruto anafurahia Wakikuyu wakipunguka, ndio anajua hana kura huko. So jamii ya Wakikuyu lazima tutawapea heshima yenye inastahili katika nchi yetu. Asante sana.
Sungepe huyu ajenda aongee aende. Aende aone mtoto. Mungempea aongee aende aone mtoto.